Na imesemeka yule mwenye atakuwa ndani mwake, yeye kabisa sijue kama atatembea namna gani. Na mapendo yenye amefasiria, ndugu na dada wapenzi, kila mmoja aiangalie, haiko tofauti na amri wala sala yenye tunazoea kusema utusamehe kama tunavyosamehe waliotukosea. Ndugu na dada wapenzi, mara ngapi tunafundishiwa mifano ya Msamaria, tunafundishiwa mfano ya Abrahamu, tunafundishiwa mifano mbalimbali. Juu ya nini hatuwezi fundishiwa mfano ya mtu fulani? Safari alitenda matendo fulani, mhubiri fulani alitenda matendo fulani. Ndugu na dada wapenzi, mimi na wewe tujiangalie na tujichunguze mapendo yenye tuko nayo. Mara ngapi mke wako wala mtoto wako wala ndugu yako wakati anakukosea unamwambia mie sitakusamea mpaka siku nitaingia ndani ya udongo. Mtumishi mpenzi, dada mpenzi, tujiangalie hii mapendo yenye tuko nafundisha ndani ya majamaa zetu. Tuko na hii mapendo. Yesu yeye alituonesha mapendo na anatuambia umupende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ndugu na dada wapenzi, tunaonesha mapendo kwa majirani, tunashindwa kwanza kusamehe ndani ya majamaa zetu. Tutaweza kusamehe jirani? Mtumishi amesema kusamehe iko isipokuwa tu na roho ya Mungu. Sijue, nitawapatia tu kama mfano kidogo kenye mimi niliishi na kenye niliona na macho. Watu wamoja walikuja waliniita, kulikuwa mzozo ndani ya jamaa, inabidi nikuje niamue ile mzozo ndani ya jamaa. Nilikutana mke na mume biko na zozana. Neno ya kwanza nikakumbuka ibada yenye ilipitaka siku ya tatu, ilikuwa ndani ya kitabu cha Yakobo kama tatu kama sidanganyika, kuanzia ile mstari wa kwanza unashuka unamaliza ile frase yote yenye kusema juu ya mapendo. Ingawa wewe usamehe, usizanie na utasamehe. Na ilifika wakati baba mama alileta mafikiri yake na kusema, mie niliona mume wangu kufoto yeye na mke mwingine, naye kuna mwandikia sheri hivi na hivi. Neno yenyewe nilimwambia, ndio mume wako ulimuona ndani ya zambi na alifanya kosa ndio, lakini we hakuna siku we hakuna mtu mwenye kuona na kutamania. Na ule mume akasema ndio, mimi nakumbuka siku moja mtelefone yake nilikutana kijana mmoja anamwandikia fulani, mimi nakupendaka. Munasikia kwenye nilijielekeza, niliwaambia hakuna mwenye hajafanya zambi, ulifanya kosa na yeye alifanya kosa. Sasa juu ya nini mke hawezi kuonesha mapendo usamehe mume wako? Mke alilala chini, alisema mie siwezi kusamehe huyu mume. Kwanza mpatie ile telefone, telefone njoo hii, nilikuwa nishamkanga hayo, soma hii maneno yenyewe mwanamke iko namwandikia. Nilimwambia dada mpenzi, samehe mume wako. Kama umsamehe na wewe hautasamehewaka. Juu mume amekuomba huruma, amepiga magoti. Mume amepiga magoti mbele yangu, nisamehe. Mkalilala chini na nilitoka mule, mimi nawaambia sitakuyaka tena ndani ya nyumba yenu. Juu mliona siko lazima wa kuwasaidia kuwalamula. Na nilienda na nilishuka na hasira ndani ya kazi. Ilifika karuma tuze, mimi naona ule mama ananitumia message, papa nisamehe, nilikosa adabu mbele yako juu nimekosa. Na neno yenyewe nilimwambia nimekusamehe. Ndugu na dada wapenzi, mara ngapi tunashindwa kusamehe? Mhubiri ameisema haikupitia pale. Kulikuwa mwingine kijana na alitoka tu kidogo, anaacha rafiki yake, na wakati alimwacha alikutana mume iko nafanya kitendo na mke wake, na ametoka tu kidogo. Na wakati alikuja Aliambia ule mume, ule mwanaume, kamwambia mimi nakusamehe, lakini ujue kule kwenye uko naenda, mimi nakusamehe, kule kwenye uko naenda usizanie utapata msamaha yenyewe nimekupatia. Na ule kijana kumalizaka juma moya mkazi, na alifukuziwa ndani ya kazi. Ndugu na dada wapenzi, tuoneshe mapendo kama vile mhubiri ameisema, kama usamehe na wewe utasamehewaka. Yesu yeye pekee alionyesha mapendo kwa wale wenye walimpiga majiwe, kwa wale wenye walimsaliti. Alisema Baba uwasamehe kwa maana hawajui yenye wametenda. Kama machache napata nafasi, Mungu aibariki milele na milele. Amen.